We are students of Better Change Academy. We have stood here to show you about our drama.
Mike, Mike.
Jirani wapi hiyo, mbona asubuhi asubuhi?
Ndampeleka mwanangu.
Jirani wapi hiyo, mbona asubuhi asubuhi?
Ndampeleka mwanangu skuli.
Makubwa, tangu lini mlemavu akasoma au anaenda kulelewa tu? Sikubali, sikubali, naenda huko huko skuli nikathibitishe kama kweli mlemavu anasoma.
Shoga, nisubiri nikafunge mlango wangu.
All of you stand up. Attention please. Please our teacher. Good morning, teacher.
Good morning, how are you?
I'm fine.
Sit down.
Thank you, teacher.
Jana tumejifunza nini? Omar.
Mazingira. Mazingira ni nini?
Mazingira ni kitu chochote kinachotuzunguka sisi. Mpongezeni. Kuna aina ngapi za mazingira?
Salamu alaikum.
Rahma.
Kuna mwalimu anaitwa Biasha?
Kuna mbili.
Ya kwanza,
Mazingira asili.
Hapana.
Asif, ya pili.
Mazingira yasiyo na asili.
Mpongezeni. Nitawapa ripoti zenu za mtihani, lakini kabla ya kuwapa ripoti zenu nitamtaja mshindi wetu wa kwanza, na mshindi wetu wa kwanza ni Omar. Mpigieni makofi. Wanafunzi wangu, mmeona jitihada za mwenzenu licha ya matatizo alionayo, lakini ameonyesha juhudi na uwezo mkubwa katika masomo yake. Nataka na nyinyi muigize mfano wake.
Sawa mwalimu.
Muda umeshaisha, nendeni kwenu mkasalimia wazazi wenu.
Unaona shoga, ule mlemavu anafahamu anashinda azima.
Ni kweli shoga yangu, twende kwa shoga yetu tukampe umbea.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam. Leo mmepewa mtihani wenu, uko wapi?
Potea.
Umpotea umeuficha?
Potea.
Lete niangalie kwenye mkoba wako. He, umtoka mwisho uko skuli kwenu kumshinda nani? Alitoka kwanza uko skuli kwenu nani? Omar ndo nani?
Mtoto aliokuwa na ulemavu wa macho.
Wewe mpumbavu kushinda na yule mtoto mwenye ulemavu wa macho, yeye katokea kwanza, au umetokea mwisho.
Kuna nini tena huko?
Si huyu mpumbavu mkubwa, mtu ana akili zake anashinda na yule mwanafunzi mwenzake mlemavu.
Sisi tunarudi huko huko skuli.
Ulichokiona hutaamini.
Yule mlemavu anafahamu anashinda azima.
Sikubali, sikubali, naenda huko huko skuli akanieleze kwa nini mwanangu mzima ashinde na yule mlemavu asiye na viungo.
Dada, vipi, mbona kelele nyingi?
Si huyu mpumbavu mkubwa, mtu ana akili zake anashinda na yule mwanafunzi mwenzake mlemavu.
Kwa hivyo hilo ndio tatizo.
Ndiyo, eti mlemavu asiye na viungo kamili ametokea kwanza, huyo hapo hana kitu.
Kwanza rudi kwa Mola wako, yule unavyomuona yule hana viungo kamili, ameumbwa na Mola kama aliyetuumba sisi. Hakutaka aumbwe vile, bali ni uwezo na kadari za Allah, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an tukufu, alladhi khalaqa fasawa, Allah ndiye aliyeumba na akaweka sawa.
Ni kweli lakini
Na katika kufaulu au kushindwa haiendani na jitihada, haiendani na viungo kamili, bali ni jitihada ya mwanafunzi kwa kudarisi masomo yake na jitihada ya mzazi kwa kumsimamia mtoto wake.
Ni kweli lakini sisi tumekosea. Yule pia ni binadamu kama sisi, hatupaswi kumbagua.
Tusiwatenge, tusiwabague, tusiwanyanyase. Sisi sote ni walemavu wa Kwa